Wanadai kwamba Azam akikutana na Yanga wanapambana sana kuliko kukutana na timu nyingine.
Hawapambani, wanakamia. Hawa wanakamia. Yaani hawa Yanga wanaikamia. Kwetu sisi hawana ubora wowote wa kushindana na sisi.
Kwa nikikupa nafasi ya kutengeneza top 4 yako mpaka dakika hii, unahisi itakuwa top 4 yako?
Top 4 ya msimu huu wa kwanza Yanga. Hilo alipingiki. Wa pili bwana, maana kuna mtu mchokozi kaja. Singida Black Star mchokozi. Maana ndugu zetu Makolo na hawa watashindana chini huko, lakini wa pili nampa Singida. Alafu kuanzia watatu mpaka wanne watajuana wenyewe.
Kitu gani hasa ambacho tutarajie hii leo kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube? Uwanja wake wa nyumbani mpaka leo takriban michezo 8, huwa anaenda mchezo wa 9 hajascore goli hata moja. Tutarajie silaha zake kwenda kuzifungua katika uwanja wake ambao aliwahi kuutumikia hapo kipindi cha nyuma.
Yote yanawezekana. Kwa sababu nasema, narudia tena, kwa sababu wajeuri watafungwa na wale watu ambao wanawadharau wao. Hawa jeuri kwa watafungwa na wale watu ambao siwategemea. Azam si nyinyi jeuri. Unaona?
Ujeuri wa Azam uko wapi?
Mdomo sana. Wana mdomo, wanajiamini, yani wanajiaminisha kama wao timu kubwa afu timu ndogo tu.
Kwani Azam ni timu ndogo kama mnavyodhani?
Azam timu ndogo. Azam ina ukubwa gani? Ukifuata historia hata Coastal Union ni kubwa kuliko Azam.
Ukubwa ili timu iweze kuitwa ukubwa, kitu gani anabidi awe nao?
Kwanza makombe.
Tuanzie hapa kujadili.
Makombe, ukubwa makombe, kufanya vizuri michuano ya kimataifa ndio ukubwa. Unaona bwana.
Lakini unadhani kwa timu gani ambayo unaweza kuifananisha na timu ya Azam kiuchumi zaidi mpaka leo hii mnaweza mkaita Azam FC ni timu ndogo kiuchumi?
Kiuchumi. Kiuchumi Yanga, Simba wapo vizuri. Singida wapo vizuri. Au uchumi unazungumzia kwa sababu uwanja?
Hayo ni mafanikio, hayo ni mafanikio ya timu.
Basi yani kwa kifupi Yanga, Simba ziko vizuri, Singida wako vizuri. Kiuchumi ndio. Na Azam wako vizuri kiuchumi.
Leo hii tuzungumzie football.
Sawa.
Azam FC anamtaka mchezaji, Young Africans anamtaka mchezaji na Simba anamtaka mchezaji. Unadhani mchezaji atakwenda wapi ile hali hajawahi kucheza katika ardhi ya Tanzania?
Anafuata historia katika hizo timu unazozitaja. Unaelewa?
Anapata
Historia ya timu hizo ulizozitaja, hakurupuki mchezaji.
sio kwamba anataka maokoto
Hapana, kuna maokoto hata huko Simba na Yanga kuna maokoto ndugu yangu. Simba na Yanga kuna maokoto mengi tu. Unaona? Ila sasa kwa vile watu wanazoea kama hivyo, jamani Azam hivi sawa, lakini Simba na Yanga mchezaji wowote, hata wewe mwenyewe hapa leo ukitaka kujulikana, ukitaka kuonesha uwezo wako, lazima uende hizo timu mbili kwanza.
Naomba tukuulize wewe swali dogo.
Sawa.
Swali dogo.
Sawa.
Leo hii unahitaji kujulikana, unahitaji pesa?
Mimi kujulikana pesa. Hasa kama unakuja Yanga, unalipwa mshahara, malengo ndio kila kitu.
Nijibu swali. Tumeuliza tu swali dogo. Leo hii kwenye falsafa ya binadamu yoyote huwa anahitaji pesa. Ndio maana tunarudi swali.
Ndio.
Leo hii Azam na Yanga wakakutana, wewe unakimbilia wapi? Utahitaji kujulikana zaidi au utahitaji pesa kwa ajili ya kuangalia mambo mengine na maendeleo mengine?
Kwenye maisha kwanza lazima upangilie malengo yako na mipango yako. Huwezi kukurupuka. Ukikurupuka kuweka tamaa mbele, kuna mengi sana atakukuta mabaya. Kwa hiyo lazima uende kwanza upate kile cha kawaida, unajua utengeneze upate kikubwa. Usitake kupata kikubwa kwa haraka, ni kitu kimoja kibaya sana.
Mara ya mwisho katika Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu ambao umetoka kumalizika, Young Africans walikutana na Azam FC.
Ndio.
Mfungaji wa mwisho kuwafunga Young Africans katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Ndio. Sawa.
Mnaingia kwa namna gani na mindset mkiwa kama mashabiki, kwa maana kila mnapokutana naye lazima waadhibu. Aliwaadhibu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia vile vile alikwenda kuadhibu katika Ngao ya Jamii, japo alifungwa mabao 4-1.
Mechi ya mwisho matokeo, yeye alifurahi matokeo, baadaye alikuwaje? Mechi ya mwisho.
Alipoteza, lakini furaha yake ni kuwafunga nyinyi waajiri wake wa zamani.
Basi sisi hapa tunakuja kuchukua pointi 3. Yeye mwacha afunge, sisi tunachukua pointi 3. Kwa hiyo itajulikana hapa.
Kwa nyinyi tayari mmekuja na akili ya kwamba anaendeleza ule ule ubabe.
Hakuna ubabe kwa sababu mbabe achukua pointi 3. Ubabe kumfunga mtu ni sawa kama kwenye boxer tunampiga mtu ngumi moja afu anakuja kukanda anachukua mkanda, unasemaje mbabe? Yeye atakuja hapa atashinda goli moja, sisi tutamkanda zaidi, tunachukua pointi 3, basi tunaondoka.
Bwana, tulizungumza.